Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdan. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai Saidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Maadili TV, leo tumewatayarishieni kisa kizuri sana chenye mazingatio kuhusu ndoa zetu. Na mara nyingi tutakuwa tunawatayarishieni visa ambavyo vitakuwa vinawapa mafunzo makubwa sana. Tunaanza na kisa hiki ambacho cha wanandugu wawili ambao walikuwa na baba mcha Mungu na Mwenyezi Mungu akawajalia kupata wachumba. Tuangalie katika hii tasnia yetu ya ndoa zetu, kipi kilichotokea katika wanadada hao wawili. Haya, tufuatilie.
Kwa hiyo wanangu, nataka nikusikilizeni jinsi gani mnavyosoma Qur'ani ili mimi baba yenu msije mkaniangusha. Maana wewe nakutegemea sana mwanangu. Kesho kesho kutwa anza kuwa shekhe. Kwa hiyo anza kusoma nikusikilize.
Naendelea wapi? Nimestop.
Wewe anzia hapa, inna lilmuttaqina mafaza, inna lilmuttaqina mafaza. Ndipo mko umefikia katika siku ya juzi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika 'ata'an hisaba rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawm al-haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba inna anzarnakum 'adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Sadaqallahu al-azim.
Masha Allah, Masha Allah. Ana mko umefikia wapi?
Naam, ndio nimekuwa namalizia aya zangu za mwisho ya Suratul Fajr.
Soma nikusikie mwanangu.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad ya ayyatuha an-nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahu al-azim.
Masha Allah, Masha Allah.
Sinazima sauti.
Kweli kabisa wanangu mnajitahidi sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana baba.
Mashallah familia yangu kwa kweli inajitahidi sana katika mambo ya dini, kusoma na kujua kusoma Qur'ani vizuri. Na mwenzenu yuko wapi dada yenu?
Sijamkuta leo nyumbani, sijui hata.
Mama,
Yaani hapa nishasikia kama yani nishachanganyikiwa, sio yani simuelewi mtoto kwa kweli. Sasa hata hiyo ndo madrasa. Mpaka sasa hizo madrasa haijaisha.
Na imekuwaje leo atoke bila kuwa na mwenzake kakake?
Mimi
Na ameshakwambia siku nyingi au anatoka hapa na
ameniaga anasema anaenda kufanya visomo vyake leo. Sasa yani simuelewi. Naona sasa zinazidi kuwa nyingi. Sielewi kabisa amepitia wapi au imekuwa aje, yani simuelewi.
mimi hiyo tabia si hiyo tabia mimi sitaki kabisa. Kwani wewe umempigia simu dadako amekwambia ameenda?
muulize mama, nimeshampigia karibu mara 7 yote.
Anapokea simu sasa.
Namuuliza iko wapi basi nimfuate, ananiambia anakuja, alafu ananikatia iko simu. Ni juu tu nimekuwa niko nafanya mreje na ule stadi.
Na umeshamuuliza sehemu alipo ili umfuate?
Ananiambia ngo anakuja anafika, alafu nakata. Yaani ameshakuwa msiri msiri, sijui amgisi iko hizi siku.
Kwa kweli hiyo mimi tabia sitaki kabisa, sipendi. Unajua kama leo ni siku ya Alhamisi ni siku ya kudurusu.
Yaani ndio.
Nimemwambia, nimemkumbusha asubuhi.
Watoto wanamke watatuletea matatizo.
Kwa kweli akija tena pastaki wao anasikia sikia tena toka toka ovyo ovyo. Na wewe tena akitoka hapo unakuwa unamshindikiza mwenzio, unasikia? Wadada zako kwa wanatoka hapo, wasio wanatoka mpaka wewe nao.
Maana huko barabarani sije kukutana na wahuni. Hata wakija hapa kutembea rafiki zao, unakaa karibu, unawasikiliza nini wanaongea, alafu unakuja kunifikishia mimi ndio nitakutana nao.
Sawa.
Leo mbona mapema hivi?
Wala hata sio mapema. Unatoka madrasa.
Ah, inaonekana leo waliwacha mapema. Ah, ni kweli. Kipya?
Hamna tu, sema tu nataka tupangilie mambo yaishe, mambo ya kuja tunajibaiba. Tunakuja huku huku kama hivi mzee akijua kama niko hapa. Mama.
Okay, mimi kisi nilikuwa naona tutoke tu hapa twende beach.
Eh.
Kula kuku.
Ah, sio.
Muda.
Ah, si tunaenda kula kuku, tunaongelea huko.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, sio vibaya, lakini unapaswa upunguzie muda.
Kula kuku.
Angalia sisi hapa tunatoka madrasa na muda wa kutoka unakuta unajulikana. Baba yake hapa anajua amekaa gada, anajua binti yake iko njiani anarudi nyumbani, yaani anajua vitu iko njiani tunarudi nyumbani.
No.
Sasa sisi kumbe tumekatizia hapa, tusitaki kuchukua muda mrefu mpaka mwisho wakaja kutugundua.
Hapana.
Umeshasikia, sio vizuri. Sasa wewe cha kufanya hapo, jitahidi gisi yote. Unaona, mashallah, umejieneza, unachuuzi hakosi kitu.
No.
Sasa wewe fanya gisi yote, fanya gisi yote, uchukue mzigo wako.
Hata hivyo kitaka muache hapa.
Hii mambo ya kukaa tunapita hivi tunajiiba tunakuja huku, hata mimi mwenyewe naweza kanitia matatizo, ikaja kuonekana mimi ndo niko nampeleka vibaya binti ya watu, umeshaona.
Amache hapa. Nafika nyumbani kwanza.
Sasa hayo mambo ya kwenda bichi itabidi tuyachukulie ratiba nyingine, tuchukue labda siku nyingine, hapana leo. Yaani sisi tumepita tu hapa juu amekazana, twende twende twende, akasema sitaki kumuuzi, acha nimshindikize.
Kabisa.
Sasa ni moyo hapo kufastisha,
Tufanyaje sasa kichumba changu?
Hapa cha kufanya ni kutambulisha kwanza kwa wazee nyumbani. Ili ufike pale tufunge ndoa, mambo yaishe, tuache kujibaiba ya bana.
sio mambo fanya mharakisha tuwe vitu njiani.
Sijui unaonaje?
Na mimi nitakuja, mna shaka.
Sawa.
Takuja kabisa.
Sasa nafikiri mzee kukubali wewe ni hivyo hivyo.
Ah, atakubali we.
Hey, sio hivyo hivyo.
Ah, si pesa tu. Eh? Pesa zipo, kila kitu kipo.
Hey.
Kwa nini unamtisha ule mzee na pesa?
Atakosa kukubali nini?
Ule mzee naye anajieneza.
Asa si heri, atakataa heri. Eh? Si jambo la heri.
Jambo la kheri, lakini
Sawa, sawa.
Sasa.
sasa subiri kwanza.
Asubiri tena.
Maana baba yangu sio kwamba kusubiri kwenda kwa mzee. Asijishaue sana, wanaweza kumtimua pale nyumbani.
Sasa kinituma utafurahi.
Siwezi nikafurahi hata kidogo kama hivi nilikuwa
Wewe nenda kule uko unaunga chumvi tu kitu kieleweke.
mimi lazima nikueleze mambo.
Sasa. Afa takataje? Na ni jambo la heri.
Inshallah tu Mungu afanyie wepesi, tuwe vitu
Amina.
Amina kabisa.
njiani.
Bila hivyo sioni.
Shoti usikae sana.
Twende basi nachukulie
Tushike
Muda.
soda basi.
mwendo.
Soda hata siku nyingine kwa sababu hivi tumejibaiba hapa.
Akachukulie soda.
Wasije wakanipiga pale nyumbani mzee mkali.
Sio fresh hiyo.
Na nina brother na mwenyewe naona nakuja moto.
Ah, ule kakako.
Yeye na yeye amechukua msimamo wa baba, mimi nakwambia pale.
Ule ni mkia.
Ule ndo baba mdogo ule.
Ni hatari.
Ule ni baba.
Sasa sisi twende nyumbani, nafurahi kukuona.
Hata na mimi pia nafurahi sana.
Nilikuwa niko na hamu nikuone kwanza.
Kweli.
Iwe ya soda ni siku nyingine.
Basi niwasindikize.
Hamna shida.
Hamna shida, wewe fanya tu.
Zuberi, karibu sana ofisini kwangu.
Naam Sheikh. Asante kabisa.
Afu mashallah, huwaga nakupendea kitu kimoja.
Naam Sheikh.
Toka nilivyokufahamu hujawahi kuniangusha.
Sheikh, unajua kumwahidi kitu mtu lazima ukitimize Sheikh.
Ndio.
Eh.
Hata msikitini mambo yako huwaga ni hivi kabisa. Ha? Sio wale yani mtu dhuhuri anaiswalisha kama swalatul fajiri.
Ah, Sheikh Bashir.
Eh?
Sasa Sheikh.
Sema lakini kaka.
Alhamdulillah kabisa.
Ya, najua nyinyi watu wa mishemishe mingi, mipango mingi, program nyingi.
Naam. Naam. Naam.
Nadhani sikucheleweshi.
Naam.
Kwanza unajua ni miongoni mwa viongozi wetu, iwe kidini, sometimes hata waga nakuitaga kwa mambo yetu ya kawaida na kupata kwa ushauri.
Naam. Naam.
Sasa ndugu yangu, nimekaa nikafikiria, nikawazua, naona ni muda kabisa mwafaka wa mimi kuwa na mwenzangu, ila mi Eva niko busy na dini inatushauri na kutuongoza, ni vyema kujipendekeza na kujishikilia kwa nyinyi viongozi wetu, tutafanikiwa kiulaini.
Naam. Naam. Bashir, umekawia.
Naam.
Umekawia kabisa kuleta jiko la ndani. Naam Sheikh, eh?
Kiufupi ni ndio muda mwafaka wa mimi kuwa na mwenzangu.
Naam.
Nahitaji mwenzangu, ila ubovu wa bahati sina yule ambaye mimi naweza kusema eti ngo hapa ndipo napotaka, ila nimekaa nimefikiria, nasikia nafsi niko na sauti fulani nasikia toka moyoni, naambia msogeleshe Zuberi, msogeleshe Zuberi
Aha. Njoo panifaa. Hapo ulifika Sheikh, unisogelea mimi maana mimi hapa. Alwatan wa mji wote.
kabisa.
Ulifika Sheikh. Nakwambia ni nyumba sahihi, hii nyumba ina maadili mazuri, hii nyumba ni mbaya. Sheikh.
Ndio, na ndio maana nimekuita, ndio maana nimekaa na wewe. So kiufupi nilikuwa naomba unielekeze ile fasi yenyewe kabisa nitakapopata amani ya roho, ile fasi nitakayopata upendo wa familia.
Naam. Naam. Kijana Bashir kabisa, kwanza fikra ambayo kuwemo fikra nzuri sana.
Naam, ndio, sawa sawa.
Fikra kuoa nzuri sana. Allah amekataza zinaa, si ndio?
Ndio,
Uende sasa katika maadili sasa,
sawa sawa,
si ndio Sheikh?
ndio kaka,
Kwa kweli pana mzee mmoja hapa tu ulikuwa unasema sema tu kabla sijawazua.
ndio.
Pana mzee mmoja jina lake mzee ule mzee Khalifa pale. Hapana Khalifa, Khalifa.
Chini ya msikiti,
Na ule mzee Khalifa. Mzee Khalifa.
ndio.
Mzee mmoja wa ndevu mstaarabu.
Namfana pale tu just chini ya msikiti pale, nyumba ya tatu mkono wa kulia.
Pale nyumba ya ine pale. Ha, pale chini kidogo ya mzee Zuberi pale.
Unajua umepazungumzia ni kama nimefika napata picha.
Mzee Zuberi pale. Mzee Zuberi hivi.
Yes.
Unamwona? Si unamwona?
Yeah.
Ana mabinti hao wawili Sheikh.
Wawili najua.
Ana binti wake mmoja, alhamdulillah. Ule binti sijawahi kumuona hata sehemu moja kuwarawara, hata kusimama na mwanaume.
Ndio.
Wallahi sijawahi kumuona Sheikh. Na huyu binti yake amana.
Sawa sawa.
Na ni amana kweli.
Ndio.
Amana na ni amana kabisa. Kama gisi Allah alitupa amana. Na ni amana kabisa huyu binti. Sijui kama binti una haujawahi kumuona.
Sha muda ni mrefu ila picha niko nazipata.
Na usu kumjua Sheikh mpaka uoneshwe.
Alafu pia nasikia moyo wangu kama kabisa unaelekea huko huko.
Huyo amana alhamdulillah katika madrasa alhamdulillah. Anasoma pale kwa ile Hajati Aisha pale. Unaona pale ule Hajati Aisha pale.
Ya kwa Ustadhati Aisha ya
Naam. Binti wallahi mstaarabu.
ni kabu sana siku hizi hata kuona jicho lake shida.
Haram kuna jicho lake hivi hivi, jicho lake hivi au kopi la jicho haram Sheikh kuliona. Huyo amana alhamdulillah, swala 5 kwa siku. Swadakta.
Kawaida ya Ustadhati Aisha yeye kabisa sifa zake hawagi na watu wale wa yani yule ambaye kabisa sio na msimamo yeye kabisa.
Sunna swadakta.
Mimi ninachojua yeye ni kukumbushana kidini na kuelekezana kidini. Sasa mimi ninachokuomba, mimi tayari hisia zangu, moyo wangu tayari umeshafurahia kabisa huko huko. Nachoomba please, fika kila kinachohitajika kadiri na uwezo wangu, niko tayari. Na nataka very soon as is possible nataka kuwa na mwenzangu.
Hata basi mimi niwahi basi kwenda, alafu inshallah leo jioni inabidi nionane na mzee Khalifa pale.
Sawa sawa. Ndio.
Nizungumze naye inshallah kuhusu hilo jambo inshallah.
Sawa sawa.
Bwana.
Khair inshallah.
Naam inshallah. Tutazidi inshallah. Assalamu alaykum.
Nasubiri kaka. Wa alaikum salam.
Naam.